Na vitu vingi uniache wewe, eti kisa mi masikini na sina samani, kikweli nitaumia ukiniacha. Pendo wako una ladha, penzi lako shata shata, wako wengi nishawakata. Oh baby mintalia, kijua kama utanibania, uzuri wako sio bandia, mimi naomba unielewe, kiu upendo.
Okay, kutoka Dodoma kuna wasanii wengi ambao ni maarufu na mastaa kwa muda mrefu. Ya, tuna Benpol, tuna Moni, tuna Moni Center Zone. Pengine kuna kitu gani cha tofauti ambacho sasa unaweza kutuletea wana Dodoma tukaamini kwamba sasa tuna Kentro ambaye sasa anafuata miendo ile ama zile nyendo za malegend kutoka hapa Dodoma?
Yani au unaonitajia ni mablaza tayari yani. Kwa hiyo kuna vitu wanaweza ni brand, yani ni mablaza ambao wanaweza wakarudi mtaani lakini wasiweze kushow love na wanajamii. Kama mimi kijana nilivyo bado kichipukizi na uwezo wa kupambania kitu fulani kikaonekana. Yani mimi ndo maana nakujaga kusemaga hivi, muda utaongea, kwa sababu sometimes kweli wana wapo. Mimi kuna muda nilishajionaga kabisa, mimi ninachokifanya kama watu kama wakifuatilia wala hata wakioni kama kitu. Lakini yote hiyo mimi naamini nilikuwa nipo kwenye matengenezo ya kuweza kuboresha biashara yangu.
Okay.
Umeona? Kwa sababu mimi nilichokuwa nakifanya, wewe usiponielewa naamini ipo siku utanielewa. Na kuchukuliana poa, naamini maisha mtaani wewe mwenyewe unaelewa mtu kukuchukulia poa, kukuona kama ana yule amekaa tu mchongo wake, yani anaamini kitu kimoja kinaweza kikampush kikaenda. Kwa hiyo tutakuja ipo siku tutaweza tukasapotiana kwenye mengine, maana tunajua Mungu naye anapigaga pale ambapo mnapokuwa mnapiga sana majungu, ili mzidi kuongea.
Yeah.
Kama mkizidi kuongea au mkizidi kuona kama mchizika, yani mtakavyo whatever mtakavyojua yani. Yeah man.
Okay. Okay, kuna jambo lako kubwa ambalo unataka kulifanya bila shaka.
Yeah.
Okay, unaweza kutupa feedback kidogo kuhusiana na jambo lako ambalo umeliandaa kwa mwisho wa mwezi huu ambalo linakwenda kufanyika kwa mwisho huu wa mwezi?
Yeah. A Matter of Time ni albamu yangu ambayo itakuwa ya pili sasa, na ni albamu ambayo naamini inaweza inanifungulia milango, kwa sababu nimezingatia engo zote za burudani, engo zote za hit song. Kwa hiyo A Matter of Time ni albamu ambayo nitakuja kuitoa tarehe 31 mwezi wa 5, nikiweza kujiorganize na wasanii mbalimbali ambao watakuwepo hapa hapa Dodoma na nje ya Dodoma kwa ajili ya kuweza kusogeza ukubwa zaidi wa hii swala ili iweze kuwa kubwa zaidi. Na nashukuru mpaka sasa hivi pia Mungu kajaribu kunifungulia njia. Kuna watu ambao wanakuja kuwa masponsor na wengine wanatamani pia kufanya kazi na mimi kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi kwa hilo nafurahi sana.
Pengine mashabiki zako na wanawezaje kushiriki kwenye event yako? Pengine kwenye issue za tiketi zinapatikanaje na vitu kama hivyo.
Ya tiketi mpaka sasa bado hatujawapangia vituo maalum vya kuweza kupata tiketi, lakini bei ya tiketi imeshajieleza. Tiketi ni kwa boys itakuwa ni 10,000 na kwa ladies itakuwa ni 7,000.
Okay.
Ya, kwa sababu tunataka kutengeneze kitu kikubwa.
Yeah.
Yani mimi mwenyewe naamini kwamba ninachoenda kukifanya ni kizuri na watakipenda mashabiki.
Yeah.
Ya, yani wanatakiwa kuja kuona mziki bora na mziki uliotengenezwa ndani ya miaka miwili. Maana albamu nimeitengeneza ndani ya miaka miwili. Ya, kwa hiyo naamini kwamba wataenda kujua kijana wao alijaribu kuumiza kichwa kwa muda mrefu sana na kuweza kutengeneza mziki bora ambao unaweza ukaja ukasikilizwa nje ya Tanzania na duniani na dunia nzima tuseme, wakaweza kupata mziki mzuri kutoka kwa Kentro.
Okay, kutoka Dodoma kuna wasanii wengi ambao ni maarufu na mastaa kwa muda mrefu. Ya, tuna Benpol, tuna Moni, tuna Moni Center Zone. Pengine kuna kitu gani cha tofauti ambacho sasa unaweza kutuletea wana Dodoma tukaamini kwamba sasa tuna Kentro ambaye sasa anafuata miendo ile ama zile nyendo za ma legend kutoka hapa Dodoma?
Mimi kama mimi, cha kwanza mimi bado mimi ni kijana mdogo sana. Yani au unaonitajia ni mablaza tayari yani. Kwa hiyo kuna vitu wanaweza ni brand, yani ni mablaza ambao wanaweza wakarudi mtaani lakini wasiweze kushow love na wanajamii kama mimi kijana nilivyo bado kichipukizi na uwezo wa kupambania kitu fulani kikaonekana.
Yeah, brand kubwa. Yes.
Unajua wale mablaza wameshakuwa, kwa hiyo kuna vitu watakuwa pia wanaweza wakawa wanaagiza, umeona. Lakini mimi naamini mimi hapa kama mimi Kentro kuja kutengeneza cycle yangu Dodoma ni wakati wangu sasa. Yeah, kwa sababu nimeshajua nini ambacho wana Dodoma wanakihitaji.
Yes.
Kwa sababu nikiongelea hivyo wana Dodoma wanakihitaji, kwanza wana Dodoma wanahitaji show za Dodoma, kwa sababu wasanii wa Dodoma mara nyingi sana.
Ndio.
Na mimi ndo msanii ambaye kwa Dodoma hii ndo nafanya show.
Ndio.
Hii nitakuwa sasa show yangu ya 4 sasa kwenda kufanya ya kwangu mwenyewe, yani event za kusema kwamba na force mwenyewe niweze kufanya swala lionekane na show kubwa.
Okay. Na show kubwa.
Ina nakumbuka albamu yangu ya kwanza nilizindua ilikuwa 84. Niliweza kukodi pale ukumbi, tukabageni, tukaweka mambo sawa. Niliingiza watu wasiopungua 1600.
Okay. Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa 2022.
Okay.
Ya, nikaja nikafanya La Cruz, na hapo pia yani kijiji cha kutosha.
Ndio.
Ya, nikaja nikafanya 7 Club 7 kijiji cha kutosha. Kwa hiyo sasa hivi nimeamua kwenda kufanya Lekima.
Okay.
Iko mipango karibu na, yani iko karibu na residence.
Pengine mtazamaji wetu sasa nataka kuamini kwamba Kentro ni msanii kweli kweli. Tusikie ladha yako. Unaweza kuchana ama kuimba ili tujue kwamba kweli tuna msanii hapa Dodoma. Unaweza kutupa ladha yoyote ambayo kwako unaweza kwamba iko karibu hivi. Naweza nikaiachia hapa niwaaminishe wale ambao wanatutazama sasa hivi.
Okay. Walinena vitu vingi uniache wewe, eti kisa mimi masikini na sina samani, kikweli nitaumia ukiniacha. Pendo wako una ladha, penzi lako shata shata, wako wengi nishawakata. Oh, oh baby mintalia, kijua kama utanibania, uzuri wako sio bandia, mimi naomba unielewe, kiu upendo wako we, ucheshi wako we, ushanifanya nikuwaze we, mkono wangu wa kupitia we, oh yeah, nikikosea nitasema I'm sorry.
Mzee, hizi ladha mbona kama naziona kwa mtu fulani, eh? Hizi ladha kama naziona kwa mtu fulani hivi.
Yeah.
Ni kama tunakwenda kwa Benpol kidogo, lakini tunarudi kwa Bushoke kidogo. Na nilimsahau kumtaja hapa kama ni legend kutoka hapa Dodoma. Hebu tuambie ukweli hapa. Ni wapi unaenda? Tuko wapi hapa?
Mi new generation, kwa hiyo naamini kwamba mimi hapana, yani sio kama nachukua kote, ni kama ikiwa hivyo nitashukuru sana kwa sababu naonekana kwamba na kitu cha malegend, nitashukuru sana.
Okay. Unachukua kote. Yep. Yes. Yeah.
Lakini
Of course ni kama ile kwamba sio kitu cha mtu mmoja, ila umeenda kote kote. Unajua nilikuwa nakusikiliza nikaa sasa navuta image, unasema tunavuta picture eh? Kwamba hii inaenda wapi? Namuona Benpol kwa mbali, alafu ile ni nyuma. Yaani vile yani walivyokuwa wanaimba kule nyuma. Lakini pia unakuja kumuona nani? Nimekuja kumtaja hapa. Bushoke mbona kwa mbali hivi. Ukisikiza ladha ya nyimbo zao kitambo, nafikiri sasa mtu anaweza kanielewa nini ambacho nakizungumza hapa. Okay? Unaweza kutupa pia na kwenye upande wa hip hop?
Kwenye hip hop Ni hip hop, hip hop, hip hop. Sema sasa hivi nimekuwa sio mpenzi sana huko. Yani
Kwa albamu yetu ambayo unakwenda kuizindua tarehe 31, maanake ni R&B peke yake pengine au ladha ama pia kuna hip hop ndani yake?
huko sasa hivi nimependa sana niwape watu burudani.
Okay.
Nimewatengenezea ladha tu.
Ndio.
Yani huko unapata R&B safi, unapata bongo, yani unapata muziki wa kinyumbani mzuri. Yeah. Kwa hiyo yani sasa hivi naamini hata hii nyimbo yenyewe niliyoimba ipo pia kwenye album.
Okay. Kwa hii nyimbo inaitwaje kwenye album?
Yeah. Inaitwa Nitalia.
Okay, Nitalia. Okay. Kwa nini Nitalia?
Hii maana yake ninavyosema ntali utali ntalia lia ntalia lia utalia lia kama ukiniacha ntalia lia.
Yes.
Yani hii nyimbo nimemzungumzia mwanamke kwamba akiniacha, walishasema mambo mengi ni kuache wewe eti kisa mimi maskini na sina thamani. Umeona? Kwa hiyo nawaelekeza watu kwa mimi nimeshaambiwa maneno mengi sana, uniache kisa mimi sina mali, sina thamani kwa sababu ya umaskini wangu. Kwa hiyo kwenye chorus ndo maana nimesema nitalialia pale kama ukija ukiniacha.
Okay. Kwa maana kwamba kuna mtu ambaye haya mashairi tunamwelekezea. Hebu tuambie.
Aya, watangazaji hao mnachokozaga.
Hebu tuambie ukweli kama kuna mtu ambaye haya mashairi tunamwelekezea.
Oh, kiukweli mimi naweza nikasema hamna. Ila unajua mziki kama huu ni mziki ambao ukishakutana na matukio mengi, matukio mengi.
Yes. Kwa energy yenyewe zinakuwa nyingi.
Kuna nyimbo yangu moja inaitwa Sababu.
Ndio.
Hiyo nyimbo ukisikiliza unaweza ukasema kwamba nimejiongelea mimi. Lakini sijiongelea mimi, nimeongelea watu wanaopitia life kama hilo.
Okay.
Kwa sababu kuna ndo maana ni ile nyimbo ukiisikiliza unaweza ukasema sababu kaongelea sababu, kamuongelea mwanamke, lakini mwanamke mwenyewe akisikiliza ile sababu anaweza akasema mbona anamuongelea mwanaume. Umeona? Yaani kwa hiyo ina base sehemu zote kuu mbili.
Pande zote.
Umeona? Kwa hiyo ni nyimbo ambayo inaonyesha nini ulichokifanya mpaka mimi nikafanyaje nikakuacha. Na kwa sababu nakuchukulia poa kwa sababu ya vitu unavyokuwa unavifanya. Vitu vingine vinakuwa unavifanya na viona afu sio kama vinakuwa vizuri. Yaani na ndio maana nimemwambia uzuri wako mimi hata unipi homa. Yaani hata kama ukiwa mzuri vipi, ila mimi ninachoangalia nipende na mimi kwanza.
Okay.
Yeah.
Kwa tunapomzungumzia Kentro ni mtu ambaye yuko single.
Mimi bado kijana. Mimi bado kijana. Kwa hiyo unaweza ukaamini kumbe yaani unaweza ukaamini kumbe, yaani naweza nikasema unaweza ukaamini bado hujaaminishwa. Kwa hiyo naweza kusema bado tuko single. Tunaishi
Tupo katikati.
tuna ngeng juu juu tu kwenye roho za watu. Amini.
Okay. Vipi support ya pengine watu wa karibu, marafiki pengine, shemeji yetu pengine naye, support kubwa ama support yao pengine ipoje kwa upande wako kwa kile ambacho unakifanya?
Yani kwa sasa hivi naamini sana. Yaani sasa hivi naona masela wananisupport sana. Hata shemeji yako nilionao sasa hivi naona naye ananisupport sana.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafurahi sana ninapokuwa naona kuna vitu ndo watu wa pembeni wanaviona. Unajua mtu huwezi ukajionea wewe, watu wanaoona ni wa karibu kwamba huyu anaenda au haendi. Kwa hiyo kuna vile vitu vya pembeni watu wanakuja wanakuambia, da, mwanangu sasa hivi kaza mwanangu. Mungu unatoboa. Mama mtu mwenyewe naye akiona hivi mbili tatu hizi, jamani nimependa hii hapa.
Okay.
Kwa hiyo unaona kabisa kumbe nikikaza.